Kuwa kiongozi wa kusaidia. Ofisi nyingi za serikali hazifanyi kazi yake kwa ufanisi kwa sababu ya majungu, na unfortunately unakuta kiongozi kwenye idara ndio anaongoza kwa majungu, anamuita fulani, hey, fulani anamsemaje? Kwanza ukiwa unauliza wewe hujiamini, hutakiwi kuwa kwenye hiyo nafasi. Majungu yatakufanya umchukie stafu fulani, umpende stafu fulani, maanake utakuwa na nyumba, a house divided. Ukitengeneza majungu kama kiongozi, huwezi kuongoza na huwezi kudumu. Kila taarifa unayoletewa kama kiongozi ifanyie uchambuzi kabla hujatake action. Fikirieni ni wangapi wameumizwa kwa kiongozi kutofanya analysis. Kikwete alipofikisha mwaka mmoja aliulizwa kwenye press, wahariri, aliitisha mkutano wa wahariri pale Ikulu, ndani ya mwaka mmoja ni kitu gani umekifanya unajutia? Akasema ni pale nilipomfukuza katibu mkuu kazi na baadaye nikajua alikuwa majungu. Sio kama nimeeleweka. Alimtimua katibu mkuu, lakini baadaye kwa sources zake kama rais akajua ni majungu, akamreinstate immediately. Sasa unapokuwa kiongozi, kabla huja take action, kumbuka unaongoza the first P. Katika P zile tano, P ya kwanza ndio yenye brain, inafikiri, inajua baya na zuri. Before you do that, uwe na uwezo wa kufanya analysis ya kila taarifa inayofika kwako, na itakusaidia kwenye critical decision making.